Sasa sisi tukatuzungumzie lini itakuja nusra ya Allah, ili hali tuko kwenye kipindi hiki, kila mmoja anafahamu kinachoendelea ulimwenguni leo, hali anayojua. Walillahi alhamdu, hivi sasa kumekuwa na wepesi wa kupata habari nyingi katika ulimwengu kwa wakati mmoja. Ulimwengu umefunguka, umekuwa zaidi ya kijiji. Sasa kwa hali hii tuliyonayo, tushakubaliana nusra ya Allah itakuja lini? Tukiuliza swali hili ni kwamba haiko. Haiko vipi? Ni kwamba sisi tumezidiwa nguvu na wasiokuwa Waislamu, yani kufar. Wao ndio wanaoiendesha dunia katika nyanja mbalimbali, kiuchumi, kisiasa, kijeshi, kila kitu. Wao ndio wameishika dunia, wao watapanga na nyinyi mtafuata. Lile wanaloliona halali watasema halali hata kama ni haramu, na lile wanaloliona ni haramu kwao litakuwa haramu hata likiwa halali, na nyinyi mwatakiwa muamini hivyo na mfuate hivyo. Tumefikia kipindi hicho. Anaweza kudhalilishwa yoyote kwa wakati wowote na hakuna kusema lolote. Anaweza kuonewa yoyote, akadhalilishwa, akateswa. Akifanya huyu sawa, akifanya huyu si sawa. Hilo hilo jambo moja. Akifanya Muislamu gaidi, akifanya kafiri ndio sawa dhidi ya Muislamu. Kwa ufupi kwamba uonevu umezidi katika ulimwengu. Watu wanaonewa, Waislamu wanaonewa, wanadhalilishwa, wanavunjiwa heshima zao, bali wanavunjiwa nyumba zao, miji yao. Sasa hii nusra itakuja lini?